Kuanzia tarehe 1 tumeanza hapa kwa wale wagonjwa ambao wanakuja hapa, maana taarifa ya Waziri Mkuu inaonyesha kwamba tarehe 1 tunaanza huduma.
Mwanze ndio.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 hapa huduma zinatolewa na idara zote hapa, mfamasia yupo hapa, daktari na bado hajafika, lakini muuguzi nipo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakifika tunawapokea, tunawahudumia huduma zote wanapata.
Mhm. Na kule maabara wapo? Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi hapa tumepokea baadhi ya vifaa ambavyo viliagizwa na serikali kupitia MSD.
Mhm. Mhm. Mhm.
Serikali iliagiza kupitia MSD vitanda 80 vya kisasa kabisa kwa ajili ya jengo jipya.
Mhm. Mhm.
Hivi ni vitanda 20 vilivyokuja.
Mhm. Mhm.
Kwa bado tunatarajia kupokea vitanda 60 vya namna hii. Hivi tumepokea juzi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo vimeshinda hapa siku mbili na tunatarajia sasa kuviweka sehemu zile ambazo kuna baadhi ya vitanda tuliazima kutoka hospitali ile ya tunayohama ili vile virudi hivi vikachukua nafasi yake.
Mm. Mm. Mm.
Tunaendelea, tunatarajia kupokea vifaa hii Januari ambayo ni vya bilioni 5.6.
Bilioni 5.
Bilioni 5 ambayo serikali peke yake kwa ajili ya jengo hili jipya.
Vifaa peke yake. Agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu limetekelezwa. Waziri Mkuu alivyokuja alielekeza kwamba kufikia tarehe 1 ya Januari wananchi wa mkoa wa Katavi washerehekee kuingia kwa mwaka mpya 2023 kwa kuanza kupata huduma katika majengo haya mapya ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Na tumeona kwamba huduma zimeanza, ingawa sio ile full kwamba huduma zote, lakini huduma zimeanza. Wananchi wanaokuja hapa wana matatizo ya kiafya wanapata huduma hapa kwa sasa, kwa sababu maabara ile imekamilika na ina vifaa, lakini na maeneo haya ya jengo la wagonjwa wa nje nalo limekamilika na kuna baadhi ya vifaa vinatumika. Kwa hiyo kwanza hilo tushukuru na kupongeza kwamba vile ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tarehe 1 huduma zianze, huduma zimeanza. Lakini hata hivyo huduma hizi bado kuna vifaa ambavyo havijaweza kutumika. Kwa mfano X-ray, CT scan, lakini na ultrasound na vifaa vingine vinavyohitaji umeme wa kiwango cha juu bado havijaanza kutumika kwa sababu mfumo wa kuleta umeme wa kutosha ulikuwa bado haujakamilika. Na sasa tunaona kwamba mfumo ule unakwenda kukamilika kwa sababu kwa mfano vifaa hivi hapa mnavyoviona ni waya ambazo zitakwenda kupitishwa chini ya ardhi kwa ajili ya kutoa umeme kwenye powerhouse kuingiza kwenye majengo haya yote. Na baada ya hapo vifaa vile vyote vitaweza kutumika. Sasa nitoe maelekezo kwamba huduma hapa zinatakiwa sasa ziwe, baada ya kukamilika swala hili la umeme wa kutosha, huduma hapa zinatakiwa zitolewe kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo nikuagize mganga mkuu wa mkoa pamoja na mganga mkuu mfawidhi kuhakikisha kwamba huduma hapa baada ya umeme huu kuingia, huduma sasa zitolewe kwa ukamilifu wake. Lakini nimwagize mkandarasi Suma JKT, tumempa siku 7 za kuhakikisha kazi hii ya kuingiza mfumo wa umeme humu ndani inakamilika. Kwa hiyo ndani ya siku 7 kuanzia leo, leo ni Jumamosi tarehe ngapi? 7. Jumlisha 7 itakuwa ngapi? Itakapofika tarehe 15 hii kazi iwe imekamilika na huduma hapa zitolewe na vifaa vile vyote ambavyo havijaanza kutumika viwe vinatumika. Kwa hiyo hii kazi iende sambamba. Huyu wa kuunganisha umeme awe anaendelea, lakini mganga mfawidhi hakikisha vifaa vingine vyote hivyo vinakuwa installed. Vile ambavyo viko kwenye maboksi, toeni kwenye maboksi. Kila kifaa kikae mahali pake ili umeme ukitengemaa tu huduma nazo zinaanza kutolewa na si zaidi ya tarehe 15. Tarehe 15 ni kwa maana ya huduma zote kwa ukamilifu. Lakini huduma hizi zingine ambazo zimeanza kutolewa ziendelee kama kawaida. Imarisha hapa, ongeza madaktari, ongeza wauguzi, ongeza na vitu vingine, kwa sababu sasa maana yake ni kwamba ndani ya hii wiki moja ndio wiki ya uhamisho. Mnahama kutoka kule mnakuja kwenye majengo mapya. Kwa hiyo hapa pawe kwenye full operation. Yani pafanye kazi sasa kwa ujumla wake. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Sasa ndani ya hizi siku iwe na nyie, wakati haya mambo yanaendelea, na nyie muwe mnahamisha mizigo yenu kuja kufanya kazi hapa. Nitoe shukurani kwa Chama cha Mapinduzi kwa kutuagiza serikali kufanya mambo haya, kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Lakini wito kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Tumepata hospitali hii ya rufaa ya mkoa.
Tumepunguziwa adha ya kwenda mikoa mingine kwa ajili ya kufuata hizi huduma. Tunachopaswa kufanya sasa ni kutumia huduma hizi kikamilifu, lakini na kuhakikisha tunatunza na kulinda kila miundombinu iliyowekwa kwa ajili ya wananchi, kila kifaa tiba kilichowekwa kwa ajili ya wananchi, au kila kifaa wezeshi kilichowekwa kwa ajili ya huduma za wananchi. Kwa hiyo wananchi watoe ushirikiano kwa kulinda, kutunza, lakini na kuzitumia huduma hizi, kwa sababu hizi ni huduma ni kwa ajili yao. Kwa hiyo niwaombe wote kwamba huduma hizi zitumike kikamilifu. Lakini pia kuna zile huduma za ushauri nasaha ambazo zenyewe zinaendelea, na wenyewe pia nimeambiwa kitengo hicho hapa kimeshaanza na kinaendelea. Kwa hiyo wale wengine ambao walikuwa hawajapata taarifa basi wajue kwamba hapa huduma zinatolewa, wafike, wapokee huduma, wafaidi matunda ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuboresha huduma za afya.